Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anara al-uqula bi nuri al-Qur'an wa azala anha ghashaha, wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani ala khairi al-bariyati wa azkaha, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladhi ja'ana bi-Qur'anin kash-shamsi fi duhaha wa bisunnati kal-qamari idha talaha, faman sara ala hadihi wahtada bihudahu sara fi nuri an-nahari idha jallaha, wa man a'rada an hadihi wa tamada fi ghayyihi taha fi dhalami al-layli idha yaghshaha. Amma ba'd, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi. Waja Mwenyezi Mungu watukufu, baada ya kumshukuru Allah sambamba na kumtakia rehma na ziada kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote, kabla ya yote, naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu katika masiku ambayo yaliyobakia, masiku ambayo hajui yoyote idadi yake iliyobakia na lini ataondoka katika ulimwengu huu. Kwa sababu hiyo basi tumche sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama hotuba yetu ya leo tutazungumzia biikhtisari shadid, kwa ufupi sana, na kutokana na ndimi zetu zilivyo hazina ufasaha sana wa kuzungumza, lakini atakachojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkipokea hivyo hivyo. Tutazungumzia tabia njema ndo dini. Tabia njema ndo dini. Al-khuluq al-karim huwa al-asas, huwa al-asl, huwa al-asl risala al-islam. Tabia njema ndo msingi wa dini na dini imejengwa juu ya Uislamu. Al-khuluq al-karim huwa al-hadafu al-asasi lirisalati al-islam, kama ya'bu anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, wa kama tu'akkiduhu al-ayatu al-karima, walladhina in makkannahum fil ard wa aqamu as-salah wa atawu az-zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatu al-umur. Sadaqa Allahu al-'azim. Tabia njema ndio dini ilivyojengwa katika tabia, msingi wa tabia njema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema nimeletwa mimi kwa ajili ya kutimiliza juu ya tabia njema, na aya mbalimbali zimeunga juu ya tabia njema. Mwenyezi Mungu ameanza katika suratul Hajj, walladhina in makkannahum fil ard, na wale tuliowamakinisha katika ardhi. Jambo la kwanza, aqamu sala. Hakuanza na jambo jingine, kwa sababu swala ndo chanzo cha kila kitu. Ili swala zikiswaliwa vizuri, basi tabia njema zinapatikana humo. Akasema aqamu swala, kwanza watu waswali, wasimamishe swala. Na swala, ndugu zangu, ni katika mambo ambayo yanaweza yakatufanya sisi tukaishi ndani ya radhi za Allah au katika machukivu ya Mungu. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine amesema hakika swala ikiswaliwa vilivyo inawazuilia watu kufanya maasi na machafu mbalimbali. Lakini swala yenyewe iwe swala, sio swala, iwe swala iswaliwe kweli. Kwa nini leo unamkuta mtu anaswali, Muislamu anaswali, lakini bado katika maasi yuko karibu nayo? Swala tano nyuma ya imamu yuko, lakini bado katika maasi yuko. Unajiuliza swali, vipi huyu?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifasiri aya hii ikasema, waman lam tanhau salatuhu anil fahshai wal munkar falam tazdad min Allahi illa bu'da. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye swala yake haikumzuiliana mabaya, yoyote anayeswali swala yake haikumzuiliana machafu, basi mtu huyu kupitia swala hiyo kwa Mungu haitomzidishia chochote isipokuwa kwamba lina rehema za Mungu subhanallah. Hii swala hii. Na swala unaweza ukaichukulia ni jambo jepesi jepesi tu. Saidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu ni katika masahaba walioishi ndani ya nyumba ya Mtume zaidi ya mwaka 10, miaka 10 au zaidi kidogo. Maana ni sahaba aliyeishi kitambo kwa Mtume na baada ya Mtume kufa alibakia bakia kidogo. Sasa kuna mambo yakawa yanaenda ndivyo sivyo. Anawaambia jamani, innakum lata'maluna a'mala, hakika nyinyi kuna mambo mnayafanya, hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri, mnayaona ni madogo sana kuliko ni unywele. Ukipeperushwa na upepo hauna thamani, mtu akiutizama afuatilie chochote katika unywele bwana. Anasema mnayaona mambo hayo ni madogo kuliko unywele. Anasema kunna na'udduha fi ahdi nabii min al-mubiqat, mambo hayo katika zama za Mtume Muhammad tulikuwa tunahesabu sisi ni katika madhambi yenye kuangamiza. Mambo gani haya? Ma hiya al-umur, ni yepi mambo yenyewe? Si makubwa kivile. Akasema mithlu salati aljamaa, mfano wa waumini kuswali swala ya jamaa. Nikizungumza jamaa, piga mfano unapoishi wewe msikitini kwako, angalia jamaa inavyoswaliwa pale. Watu wanakuwa na umuhimu na jamaa, watu wanaipa umuhimu wake jamaa katika swala. Sasa sahaba huyu anasema baada ya kuona watu swala zinaadhiniwa, watu wanaendelea na shughuli zao, swala zinaadhiniwa, watu wanaendelea na mambo yao, akasema nyinyi mnafanya mambo ambayo katika zama za Mtume ilikuonekana kama dhambi ya kuangamiza hayo. Akasema mithlu salati jamaa kunna la yatakhalafu ahadun minna, ilikuwa haachi swala ya jamaa mtu au akaikosa illa kwa mambo mawili, illa munafiqin au maridhin ma'dhur, au mtu awe mnafiki asiswali jamaa au awe mgonjwa aliyodharurika na ugonjwa. Sasa tuulize sisi, kuanzia alfajiri leo tumeswali jamaa? Na kama tumeswali swala ya alfajiri, tumeswali jamaa, ulikuwa na dharura gani? Mbili, unaumwa au ni munafiki? Majibu hao kila mtu anayo. Dharura mbili tu. Saidina Anas ibn Malik anasema, na mengine yaliendelea. Aya imeanza alladhina immakkannahum fil ard, wale ambao tumewamakinisha tukawaleta katika ardhi hii. Jambo la kwanza aqamu sala, lakini waatu zaka, baada ya kusimamisha swala watu watoe. Uislamu hauendi kwa maneno bwana. Mambo ukiona feni zinazunguka, taa zinawashwa, watu wanafanya shughuli mbalimbali msikitini na katika jamii, katika mambo ya Uislamu yanataka pesa. Baada ya swala zaka. Na hata katika mfumo wa Qur'an ulivyokuja swala kutoa, aqamu swala wa atu zaka. Jambo la pili sasa. La tatu, wa amaru bil ma'rufi, watu waamrishane mema. Usimuone mwenzako anafanya jambo baya afu ukasema si yeye tu, la, mnusuru mwenzako, unsur akhaka dhalima, mnusuru bwana, mwambie hapo unapokenda siko, rudi huku ndo sawasawa. Wa amaru bil ma'ruf, lakini wanahu anil munkar, na wanakatazana maovu watu. Alafu mwisho akasema walillahi aqibatul umur, na kwa Mwenyezi Mungu ndio mwishilizo wa mambo. Utamalizaje wewe kukutana na Mola wako? Al-khuluqul karim, al-khuluqul karim huwa dalilul imani wa thamaratihi. Tabia njema ndo dalili ya mtu, ya imani ya mja ni tabia njema, ili watu wakujue mtaani, watu wakutambue kazini, wapi. Hawaangalii ulivyovaa wala hawaangalii shaari zako na shaira mbalimbali, wanaangalia tabia. Alkhuluqul karimu dalilul imani wa thamaratihi.
Tabia njema ni dalili ya imani ya mtu kwamba huyu kweli imani anayo, na ndiyo matunda ya imani. Baada ya imani ndio ikazalika tabia njema. Anasikwambia mtu bwana, mimi naswali sana, lakini amali zake chafu. La, tabia. Na Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, madinu ya Rasulullah, dini ni nini Mtume? Mtume akasema dinu huwa husnul khuluq, dini ni tabia njema. Wama shumu, bala lake nini? Suul khuluq, maafa, kuharibika kwa dini ni watu kuwa na tabia mbaya. Muislamu lazima ujipambe na sifa, tena ujipambe na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha hivyo na katufundisha tumfuate Mtume Muhammad katika kila kitu. Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika, angalia Qur'ani ilivyokuja kiufundi, laqad kana lakum. Hapa kuna kitu kinaitwa taqdim na taakhir, na ikija taqdim na taakhiri kuna kitu kinazalikana vitu vitatu, imma al-ihtimamu bil muqaddam wa imma litawkidi wa imma litakhsisi. Sasa hapa aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, imetangulizwa kwanza ikachelewesha nyingine habari. Hakika imekuwa kwenu nyinyi juu ya mtume huyu ruwaza njema, bimaana hakuna wa kumwiga katika maisha yenu yote isipokuwa Mtume Muhammad. Ukitaka kufanya jambo lolote wewe, basi angalia mtume kafundisha nini, hajaacha mtume. Ukitaka kufanya biashara akaelekeza Mtume Muhammad. Soma elimu za sheria, watakuelekeza buyuu inasemaje. Ukitaka kuoa mwanamke umeelekezwa wewe vipi, sio vamie vamie, umeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hata kila kitu mtume akaelekeza. Laqad kana lakum fi rasulillah, mtume ndo wa kuigwa. Alkhuluqul karimu dalilul imani wa thamaratihi, la qimata al-imani min ghairi khuluqin. Imani ya mtu, imani yangu, imani yako na ya mwingine haina thamani yoyote kuwa Muislamu, haina thamani yoyote kuwa muumini ikiwa tabia zako ni mbovu, haina thamani. La qimata al-iman min ghairi khuluq, tabia kwanza. Wa ila hadha al-maana yushiru ar-rasul, kwa maana hiyo mtume akasema laisa al-imanu bitamanni, imani sio kutamani kuongeongea tu bwana, lakini imani ya kweli ma waqara fil qalbi, kwanza imani tuame moyoni, wasaddaqahu al-amalu, kisha matendo yasadikisha imani. Matendo yako yaendane kiimani imani. Mbona Muislamu sana tano wewe unaongopa? Mbona Muislamu wewe unadhulumu wenzie? Tabia zako mbona haziendani na imani? Basi ukiona mtu wa namna hiyo ujue imani yake kaivaa tu, haina thamani. La qimata al-imani min ghairi khuluqi, imani ya mja haina tabia, haina thamani kama tabia yake ni mbovu. Kuna sifa za kujipamba, baadhi ya wanachuoni wametuwekea muumini ajipambe na sifa mbalimbali. Kwanza, atawaruu ani shubuhati, na maisha yote yamezungukwa na shubha. Atawaruu ani shubuhati, katika maisha yako jiepushe na vitu vya shubha shubha vya kutatiza. Mwenyewe Mtume akatufundisha alhalalu bayinu walharamu bayinu, usitafute pengine pengine shubha. Nyingine akasema ghadhul basar, kuhifadhi jicho. Leo Waislamu macho yetu yamekuwa yakitizama hata sehemu kukatazwa, na Waislamu tunatumia baadhi ya simu, kuna baadhi ya vitu mtu anafungua anaangalia, sana haifai kabisa. Lakini watu leo tumeingia katika sehemu isiyokuwa nzuri kabisa. Jicho lihifadhiwe, na tunaambiwa Mtume anafundisha asema an-nadharu sahamun min sahami ibilisa, kutizama Ni moja kati ya mishale ya Ibilisi, na ndio maana umewekewa kitabu. Ukiangalia bahati mbaya, basi hiyo laki. Ukirudia mara ya pili, alaika, dhambi tayari. Jicho, Waislamu wahifadhi macho bwana. Sifa za muumini, haangalii kila kitu, kuna cha kuangalia anachagua, na zisipofaa anaviacha mbali. Lakini sifa nyingine ni mtu awe na haya, miongoni mwa sifa za imani. Mtu ajitahidi kuwa na haya, kumuonea Mwenyezi Mungu. Kusema haya haina maana utembee umeinama chini. Alhaya bi maana usifanye maasi, umuonee haya Mwenyezi Mungu kufanya maasi bwana, usifanye maasi ya kumuudhi Mungu. Lakini walhilmu wasabr, kuwa na sifa ya upole na subira katika majambo yenye kukuta. Jambo zito limekuzonga, fanya subira. Katufundisha Mtume, subira ni ile asabru inda sadmati alula, subira ni katika ile mgongo wa mwanzo, ndo subira hiyo. Fanya subira. Lakini wasidq, na ujipambe na sifa ya ukweli muumini. Lakini miongoni mwa tabia njema ni mtu kujiepusha, wajitinabu dhanni, kujiepusha kudhania dhania wenziwe. Dhana mbaya haifai, dhana hazifai, dhana mbaya. Lakini walghiba, na kusengenya au kuteta. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba zake, ataduruna malghiba, hivi mnajua kusengenya, kuteta ni kufanya nini? Masahaba kwa heshima na adabu wakamwambia Mtume, unajua wewe na Mwenyezi Mungu anajua, sisi hatujui. Mtume akawaeleza, anawaambia, alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako, basi lau angetokea pale pale katika yale unayoyataja ungemhuzunisha kweli. Unamsengenya mtu kwa mabaya. Tabia hizi mpaka Waislamu zimewakumba. Umekaa unamsengenya Muislamu mwenziwe, unamsema vibaya bwana, unataja mapungufu ya wenziwe, familia yake, mkewe, wanaye, kazi zake, unamuaibisha mwenzako. Sio katika tabia za Uislamu. Kutajataja ndimi za watu, kutajataja mambo ya watu si vizuri bwana. Wamejisemea wenyewe, lisanika la tadhkuru bihi aurata mri'in fakulluka awratin walinnasi alsunu. Kupitia ulimi wako usitajetaje watu aibu zao, hakuna aliyokamilika. Ilibidi wewe haswa ndo uzuie ulipoze lile jambo, lakini ndo kwanza unakuwa mbele unatajataja aibu za wenzako. Masahaba wakamuuliza, je, Mtume, ikiwa kweli tunayasema huyu bwana muongo, muongo kweli ndo tunasema, je, hapo vipi? Mtume akasema, ukiwa unasema kweli na anachokifanya ni kweli, umemsengenya. La ilaha illallah. Na ikiwa umemzulia kwa kufurahisha genge, kumbe sio anayefanya, wewe ukasema ana kadha na kadha, basi wewe umemzulia. Zote ni dhambi, hamna nafasi ya kusemana Waislamu. Lakini sifa nyingine akasema, watatabu'i aurati nnasi, kufuatilia aibu, kuchunguza maisha ya watu, sio katika tabia njema Waislamu. Mwisho kwa leo, sifa ambazo tunaishia kwa hotuba yetu ya leo, akasema aljudu walkaram, watu wajitahidi kutoa, kuwa mkarimu kwa wenziwe, kuwa mkarimu katika Uislamu, toa. Miongoni mwa sifa za kujipamba waumini, kujitahidi kujipamba na sifa za kutoa. Hizo ni baadhi ya sifa ambazo wanaochuoni wametuwekea, tujipambe nazo hizo sifa ndugu zangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na sifa hizo na tuweze kupambika katika sifa za Uislamu na tuwe Uislamu na Uislamu wetu kamilike. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'azim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر والعاقبة الأمور. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر.
Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi min ba'dihi, amma ba'd. Ibadallah, ittaqullaha min samai llaghwi wa fuduli al-khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala an-nabiy ar-rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa ashabihi, ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-nafiq bi sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab, wa ala jami' al-Quran man istahya minhum malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma arhamna الكرام. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salat.